Sasa niseme yaliyojiri kwenye ziara yangu. Katika sekta ya miundombinu, nilipata fursa ya kukagua maendeleo ya uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Songea mjini, uwanja ambao kwa hatua uliofikia tayari umeongeza safari za ndege kufanyika mara tatu kwa wiki na kuongeza idadi ya wasafiri kutoka 3971 mwaka 2021 hadi kufikia 19,260 mwaka 23/24. Matazamio ni kuzidi kuongezeka kwa abiria na kukuza shughuli za biashara. Wilayani Nyasa nimejionea barabara zilivyoboreshwa na nilizindua rasmi barabara ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 66 inayounganisha Mbinga na bandari ya Mbamba Bay. Hata hivyo, natambua kwamba kuna barabara za kipaumbele za Amani Makoro hadi Luanda kilomita 35 ambapo tayari tumejenga kilomita 5 kwa kiwango cha lami kuanzia Kitai hadi Amani Makoro. Sasa kuliko bakia kazi inaendelea, kwa sababu kabla sikuanza ziara hii niliidhinisha shilingi bilioni 3 na milioni 500 ili kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo. Vile vile tutaunganisha wilaya Nyasa na Songea vijijini kwa kujenga daraja la Mitomoni la mita 80. Kwa upande wa barabara ya Lukuyufusi hadi Mkenda yenye kilomita 60 itakayokwenda kutuunganisha na Msumbiji, mkandarasi atapatikana mwezi ujao, mwezi wa 10, na shughuli za ujenzi zitaendelea. Barabara ya Songea Njombe hadi Makambako nayo sasa inahitaji matengenezo makubwa, na tayari tumekwisha elekeza Wizara ya Ujenzi kuishughulikia. Barabara ya mzunguko bypass ya hapa Songea, hatua za kuifanya kuanza kujengwa ziko katika mwisho mwisho. Pamoja na barabara, madaraja na kiwanja cha ndege cha Songea, ujenzi wa miundombinu kama hii ndiyo inayotupeleka katika kufikia azma hiyo.